Na mada yenye walileta hapa, sijui Babu na Orengo wameanza kuacha Sifuna. Mr. Speaker, nataka niambie watu ile rally yenye ilikuwa pale Western kutoka Friday, Saturday, Sunday, ile ilikuwa rally ya Sifuna, alikuwa anaenda kutembelea watu wa kwao.
Cheki panda hii.
Ile rally kwa imetangazwa kama Linda Mwananchi wanaenda. Ile ilikuwa tu baadhi ya watu wa Western walikuwa mnaenda pale.
Hapana, wacha uone hata nikikuonyesha hivi.
Kwa sababu ile rally tulikuwa nayo ile ilikuwa Trans Nzoia na Bungoma, tulikuwa sisi wote.
Kwani nilikuwa nakuonyesha ukipenduka hivyo umeniweza. Si mchana tulishinda na wewe nilikuwa nakusukuma bure.
Na wakina Babu Owino na James Aggrey Orengo walikuwa wameenda kutengeneza ground venye wageni wataingia.
Sasa ni post nimekuwa nini? Si ndio iko hapa.
Mambo ya kusema Sifuna na Babu Owino wamekosana, hiyo ni yako. Na kama mnangojea watakosana, hiyo ni ndoto. Hii inaenda hadi mwisho.
Unapitishia hapa. Au unailetea hapa.
Kwa sababu Babu Owino na Sifuna ni watu wametoka mbali, ni kama mandugu.
Upitishie hapo, unapitia hapa. Haona hata mkono nikiweka vile
Na mimi nataka niwaambie Wakenya, nimesikia hapa watu wanasema two term, two term iko sawa, one term iko sawa. Kila mtu asukume tu kamba yake na mwingine pia asukume yake, lakini kitu lazima ujiulize, na hii one term yangu inanisaidia, na hii two term yangu inanisaidia, na zile kazi za Ruto alitu promise ziko amedeliver ama hajadeliver? Na wao watu wanasema one term pia wamedeliver. Tusipige tu siasa, tunapiga tu one term na kuna ile kazi ya watu wamefanya. Mimi nasikia wakisema affordable house. Mimi nataka niulize hapa Jacaranda, kuna mtu mwenye ashaingia kwa hiyo affordable house anaishi? Anaishi?
Kasongo ameingia yeye.
Eh?
Mtu wa tuta Kasongo ameingia.
Baba kuna affordable house.
Ameingia kwa affordable house.
Ine walo hii. Mimi nataka niulize swali lingine. Wewe mwenye uko hapa Jacaranda, two term unapiga mzuri, wewe uko na kazi? Na hapa Jacaranda kwetu hapa tumepiga siasa miaka nenda miaka rudi, na hapa ndio watu wanashikwanga. Kuna mtu mwenye ako kwa serikali ameandikwa kazi, na kuna hata brother yake mwenye amepatiwa kazi ya polisi, na kuna mwenye amepatiwa kazi ya jeshi, kwa sababu hizi maslot zinakujanga kila siku. Sijaiona wakichukua hata mtu mmoja ama hata wawili, lakini bado sisi tunasema tu one term, one term, two term, na kuna kitu tuna benefit nayo. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie, mnasema Sifuna bado ni mtoto mdogo. Mr. Speaker, uongozi hata wewe wakati una grow kwa boma yenyu wanaangalianga mienendo zako. Kama wewe ni jangili utapatiwa uongozi aje? Kama wewe ni sangwenye, wewe ni mwizi, wewe unafanya vitu mbaya mbaya, hata nani anaweza kusikiza kwa boma yenyu? Sifuna, nilisikia watu wakisema Sifuna alisimama huko kwa akaanguka. Mungu ndiye anapangianga maisha ya mtu. Sifuna alianguka pale, Raila Amolo Odinga akakuja kama mentor, akafuata mienendo ya Raila Amolo Odinga. Ndio Sifuna ameanza kukua na nyota. Sasa saa hii ni wakati yetu pia. Saa hii watu wengi wanasema kama si Sifuna ni Ruto, kama si Sifuna ni Ruto. Mama sijasikia pale anasema kama si Ruto ni Gachagua ama kama si Ruto ni Kalonzo. Sijaisikia pale wanasema kama si Ruto ni Matiang'i. Nasikia ni Ruto. Mimi acha Gladys Wanga. Mimi sitasikia, acha niwaambie kitu moja. Sisi kitu tunajua, mtu mwenye anaweza fanya Ruto atingike ni huyo tu Sifuna. Mtu mwenye anaweza fanya tu Ruto atoke jasho ni huyo Sifuna tu, kwa sababu wao ni wamebaki sioni.
Wadage.
Nataka nikuulize swali, wewe unataka kitu na umejifungia kwa nyumba, nani atakupatia? Wewe unataka msichana, si utulie bro.
Order, order hapo nyuma.
Wewe unasema unataka msichana, oh, umeogopa kumkatia msichana, atajua je unamtaka. Si lazima uende ndio upatiwe. Hata kazi ukitaka kuapply, ukitaka kazi huwezi kaa kwa nyumba Mungu akuletee kazi. Lazima uende uapply, upeleke CV yako, peleke makaratasi zako, ndio uangalie Kidero ametosha hii kazi. Kama hajatosha unamwambia huyu hajatosha. Sifuna ameshatoka anajituma. Na unapata Mluya wake tu. Amsupport yeye ndiye anampiga na huyo Mluya anateseka kushinda watu wote. Na mimi nawaambia walio wenye wanapiga Sifuna hapa. Ukiona mtu kama Okolomani, Okoloma si Mluya, mama yake alienda na mimba Western Kenya akamzaa na akamwanza Wanjala. Ukiona mtu kama Dennis Wanjala, huyo jamaa mama alishika mimba huko Kongo, ndio kwa sababu unaona ni mfupi. Oda. Ndio kwa sababu mama ni mfupi. Mama yake akakuja akazaa na yeye, babake akaweka tu utamu, ndio akaitwa Wanjala. Huyo si Mluya. Ukipata mtu mwingine anaitwanga hapo, huyo mwalimu Asamba. Asamba ni mtu mwenye anaitwa Asamba. Ule mtu aliiba mashamba huko Uganda na akaletwa hapa Western. Asamba si Mluya. Sikia Asamba, Asamba ni jina gani? Hiyo si basi inabeba watu kupeleka watu Uganda. Mimi nataka niwaambie nikimalizia. Sisi tunaenda Homa Bay. Mimi nataka niambie watu Homa Bay. Wacha niwaambie kitu iko hapa. Wakati Wakati wanasiasa wanaenda kwa kaunti fulani, kuna vijana lazima wakule kwa wanasiasa. Sasa ile press ya ghouls lazima ikuwe tu. Wewe unataka wale ghouls wasikule wapi? Lazima Wanga wapatie pesa kwa na wapatia, wacha wakule pesa ya Wanga ya kile, ile ya Linda Mwananchi pia ikikuja wakule. Ndio wale pia wajile. Na, nataka niwaambie hata mkatae mkubali, rally itafanyika. Wewe kama unajua ni goon, kuja tu ujichimbie kaburi yako uzikwe. Hakuna shida. Oh, utakufa tu.
Tunaenda.
Homa Bay tunaenda, mimi kwanza natoka kesho. Mimi huwezi nitishie nisiende kwetu. Ungekuwa nitishie nisiende Ukambani hapo naweza kosa kwenda. Lakini in Luo Nyanza nitaenda. Kwa sababu ukiniua utakuwa umeua Kidero Jasuba, utakuwa umeua Maina, utakuwa umeua Uzuri.
Jasuba.
Ukiniua mimi nitapelekwa kwa ile mochari ya Kirindo iko tu pale karibu, ama nipelekwe pale Homa Bay.
Manyata.
Na nipelekwe tu pale, sitasumbua watu kupiga hapa dukuduku. Wao watakuja tu kama wamevaa manguo zao safi, niwanizike. Mtakuwa mmeua Jaluo mwenzenu, mtakuwa mmeua Mkamba. Mimi nataka niwaambie jamii yetu, tukue siasa kama ya wale kabila zingine. Siasa kila mtu ako na freedom ya kuuza siasa yake. Na wewe kama kwa nini wewe kama wewe ni governor ama MP ama MCA ama women rep unakataa mtu asikuje kwa kaunti yako auze sera yake, which means wewe kuna kitu unaficha utaki watu wajue, which means huja deliver. Kama ume deliver uko na ruhusa ya kupatia mtu kuja kuuza sera yake. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, wewe umesema umechapa kazi, wacha tukuje tuone kazi zenye umechapa hizo. Usikataze watu wasikuje Homa Bay. Na Homa Bay si ya kwako, hata wewe ni mkaaji wa Homa Bay.
Wanga.
Sasa tukiamua tunakufukuza urudi Kisumu, wewe ni mkaaji wa Homa Bay. Wewe si wa Homa Bay, wewe ni wa kuletwa.
Wadagi.
Sasa hii Wanga akisema amechoka na wewe urudi, utakuwa unaitwa bibi wa Homa Bay. Wanga ataoa bibi mwingine. Mimi nataka niwaambie Nyawang'aya, Homa Bay si ya kwako, Homa Bay ni yetu.
Wadagi.
Asante.